Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. I think you are also good wherever you are, guys. And guys, kuna hii swali. Hii swali nimeuliza sana na sipatangi wa kunijibu. According to you, mwenye unani watch, why do you think Rashidi atakangi mamake kuingia kwa hii nyumba? Why do you think atakangi hata mamake siku moja hata akuje azunguke hiyo nyumba haone nyumba ya mtoto wake? Na anasema hajaoa. Hmm? Vitu zingine tuacheni kujifanya hatuoni. There is something so much hidden about this house. Hii nyumba ni lazima ikue hakuipata kwa ile njia halali. Hakuipata kwa hustle yake. Hakuipata kwa bidii zake. Kuna kitu ilifanyika pale ndiye akapata ile nyumba. Na kwenye alipata hii nyumba ni lazima kukue kuna maagano walipewa. Akaambiwa that mamako afai kukua kwa hii nyumba, afai kulala kwa hii nyumba. So ile maagano ilikuwa inajaribu kwanza kumtenganisha na wazazi. Tuachane even with the name of at Mama Joy nini nini. But swali langu ni mtoto wa Stella alipotea. According to our thinking, we thought that mtoto amekidnapiwa na mtu mwenye anataka kutesa Stella sababu Stella ako kwa ile nyumba. That is what we thought. Wengine wakaanza kusema labda ni Kevo the ex-husband. Wengine wakaanza kufikiria labda ni Mama Joy, which is not bad, sababu ni mafikira ya binadamu. But have you seen that kutoka huyo mtoto akidnapiwe, the first person who was supposed to be there ni Rashid. Lakini Rashid hakukanyanga hapo. Hakushughulika, hata hakuonekana mahali anashughulika. Lamo tu ndiye ameshughulika, hadi na Stella akarudi normal. Ni Lamo. But we can see Rashid akikuja kumtunukiza sijui huyu mganga wao 100,000 sababu ya ile kazi mzuri anamfanyia. So mtoto wa Stella kupotea, it is not part of him. Sio part of kazi yake. That why anakuja kupeana 100K wakati watu wako in a process ya kutafuta mtoto. Watu wako in a process ya kutafuta mtoto, but to him it seems it like ako so happy, hata ako na pesa ya kupeana, kutoa kupea huyu mganga mwenye anashughulika kutafuta mtoto, ati ni sababu ya furaha. What kind of happiness is that? Hiyo ni happiness gani ako nayo? Guys, fungueni macho tuweze kuona mbali. Kitu ingine, mbona mtoto akakidnapiwa, akapatikana ako Mombasa? Kama yuko Mombasa baharini ako wapi? Na Mombasa baharini ni nini kiko huko? It where people go for sacrifice. Ni kwenye watu wanaenda kwa hizo masacrifice ama vitu zingine za ushetani. Huyo mtoto amepelekwa huko na nani? Niko sure kama angekuwa ni Kevo amekidnap huyu mtoto, angemkidnap afiche mtoto. Hangempeleka Mombasa. Mkumbuke Mombasa ni kule akina Senior Dave walikuwa ati bila maombi hawangeweza kutoka kule. Na hata after Rashid anakuja kusikia huyo mtoto wako huko, anaitake it like something very, very simple. Na kitu ingine, mbona anaambia huyu daktari ni lazima uende na hiyo pesa? It is a must. Nimekupea na anaiweka, it is a must uende na hiyo pesa. Kwa nini? Kama Rashid haujui kupotea kwa huyu mtoto, ungekuwa umeshughulika. That means unajua na unaelewa vizuri kihimo ama chanzo ya kupotea kwa huyu mtoto. Kama ungekuwa unajua, ungekuwa hata wewe tukikuona kwa kamera ukitafuta mtoto, ukijaribu kufuatilia, saa hii ungekuwa unapeana pesa ya mtoto atafutwe. Si kupeana pesa ya ati asanti, thank you of what? Ungepeana hiyo pesa after mtoto amepatikana. Acheni kutufunga macho.
Acheni kutufunga macho na wasichana. Tuacheni kukimbilia ati hizi magari, tuacheni kukimbilia manyumba kubwa kubwa, tuacheni kukimbilia those staple men with cars and big houses, sababu my friend, you might end up losing your life ukikimbilia utajiri na staple people. The other video I said, there is something so much hidden yenye hata mamake Rashid ajui, amefichwa sana. There is something so much hidden about hii nyumba. Na hii nyumba bado haijalipika. Hii nyumba kuna vitu ingine inataka, kuna masacrifice zingine zinatakikana. Rudisheni mtoto wa Stella. Huyo mtoto kama hajapatikana hatuwezi pata amani na hatuwezi nyamaza. Na wewe Stella ukipata huyo mtoto, run for your life. Mi sijui video zangu nitatengeneza mpaka lini Stella nikikwambia toka kwa hiyo nyumba. Pale tu niliona ati umepewa nyumba. Niliuliza like kama nani, why nyumba hii kubwa hivi kupewa? Kama mtu haezi pea hadi bibi yake, ati babe nimekupea hii nyumba. Fred anakuja kupewa hii nyumba haji. How? It has never happened. Stella, toka kwa hiyo nyumba. Ukishapata mtoto wako, tembea enda utafute kazi, hata usiangalie nyuma. Hiyo mapenzi ikae. Stella, run for your life. Sikia kwenye mtoto wako hako. Si mulienda kuswim Mombasa? My friend, huko kwenye mulienda kuswim, huko ndiko mtoto wako. Huko ndiko mtoto hako. Sai. Na ukakuja ukapewa kigege cha mtoto hapo ukiwa wazimu, ukiwa unazurura nacho. Mlifikiria hiyo ni kitu tu ameokota. Mlifikiria hiyo ni manguo tu ameokota. Ni pepo fulani alikuwa ameshikishwa. When we talk about the spiritual war, those are the spiritual war. Alishikishwa kiushetani kingine hapo. Akuwe hapo anakaa ni kama anakiabundu. Ati mtoto. Rashid, unafaa uamke uanze kutafuta mtoto ama useme mtoto wako wapi. Hiyo nayo you know. You have the hidden secret. Hiyo nayo siwezi kosa kusema. Acheni ukweli uitwe ukweli. Huyu mwanaume hashtuki. Hata mtoto akipotea yeye hako tu, hashtuki. Hata kama sio wako, ni wa mtu wako wa kazi mwenye anakuangalilia nyumba. Sasa wewe ni pesa unakuja kupeana za asanti. Asanti gani? Guys, please, can you comment down below? Tu nione maoni yenu. Nyinyi mnaona aje? How do you see about your view? Mnaona aje wakati mnaona hii issue ya Stella na mtoto? Na huyo jamaa alikuja kuchukua huyo mtoto na siaonyeshanwe, siaanikwe tumjue. If not Rashid behind this, Mama Joy knows. Anajaribu ndio Stella atoke kwa hiyo nyumba. Na mnatumia njia mbaya ya kutesa mtoto. Guys, tuongeeni ukweli. Kama Rashid haujui, Mama Joy anajua kuhusu huyu mtoto. Anajaribu kutesa Stella ndio Stella atoke kwa hiyo nyumba. We be very much careful tukikimbilia zile vitu ambazo zimetafutwa. Tafuteni zenu. Thank you guys. Sina umbaya wowote, nilikuwa tu napita, nilikuwa tu naongea nikipita, sina umbaya. But fungueni macho. Hii dunia si yenye mlikuwa mnajua kitambo.